Hujambo na karibu mtazamaji wa The World News, ni kufahamishe mengi yanayojiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein. Lakini wakati huu katika ulimwengu wa siasa, tuelekee huko nchini Urusi na tumtazame rais wa nchi hiyo Bwana Vladimir Putin. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anadai kwamba pengine katika siku za hivi karibuni baada ya Ukraine kushambulia katika mkoa wa Kursk uliopo huko Urusi, pengine wameshindwa, lakini pia anaamini jeshi la Ukraine linaenda kuanguka katika siku za hivi karibuni. Ni maneno ambayo aliyazungumza mara kadhaa tangu mwaka 2022, tangu kuanza kwa vita hivyo ambavyo mpaka leo hii bado hajavimaliza. Anaamini pengine ni kutokana na namna ambavyo nchi za magharibi zinavyotoa msaada zaidi. Endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana juu ya kauli ya rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Uvamizi wa Kiev katika mkoa wa Kursk umeshindwa kufikia lengo lake na huenda ukasababisha kushindwa kabisa kwa Ukraine, rais wa Urusi anasema. Anadai kwamba majeruhi wengi wa jeshi la Ukraine baada ya mashambulizi walioyaanzisha katika eneo hilo la Kursk nchini Urusi, huenda majeruhi hao wakafanya majeshi yao kukosa manufaa zaidi, na huenda ndio sababu ya wao kushindwa katika kufanya kile walichokikusudia baada ya kutumwa na mabwana zao wa nchi za kimagharibi. Rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin anaendelea kusema. Kiongozi huyo wa Urusi ambaye alizungumzia hayo aliposhiriki katika kutoa tathmini yake ya hali ya mstari wa mbele katika vita katika siku ya Alhamisi katika mjadala wa jopo katika jukwaa la uchumi la mashirikiano huko Vladivostok, amesema jaribio la Ukraine la kuvuruga jeshi la Urusi kwa shambulio kubwa lililovuka mpaka mwezi uliopita liliambulia patupu kabisa. Jeshi letu limetuliza hali na sasa linasukuma hatua kwa hatua mpinzani kutoka maeneo ya mpaka. Muhimu zaidi, hakuna upinzani dhidi ya maendeleo yetu huko Donbas, alielezea Rais Putin. Mpinzani amedhoofisha kwenye mhimili muhimu kwa kuhamisha vitengo vilivyo na nguvu na vilivyofunzwa vizuri kwenye maeneo ya mpaka. Putin alikuwa akimaanisha kwamba ilibidi jeshi lake liwatumie wanajeshi ambao walikuwa ni wa akiba, wanajeshi ambao ndio waliweza kusambaratisha jeshi la Ukraine lililovuka mpaka hadi huko Kursk. Maafisa wa Ukraine walitarajia Moscow kupeleka tena baadhi ya vikosi vyake kutoka mashariki ili kuzima uvamizi wa kaskazini. Hata hivyo, kamari haikuzaa matunda. Alexandri Syrskyi, jenerali mkuu wa Kiev, alikubali wiki iliyopita kwamba jeshi lao halikuweza kufanikiwa katika harakati za uvamizi katika mkoa wa Kursk. Rais Putin, rais wa Urusi, amesema wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakipata ardhi zaidi huko Donbas, ambayo ni kipaumbele kwa Moscow. Kwa kasi ambayo haijaonekana kwa muda mrefu, Urusi imeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya mji huo wa Ukraine. Wakati huo huo, askari wa Ukraine wanakabiliwa na hasara kubwa sana katika wafanyakazi na katika vifaa. Hata hivyo, Marekani pamoja na washirika wake bado wanasuasua katika upelekaji wa silaha. Inadaiwa Marekani tayari imetoa kauli nyingine kwamba katika siku za hivi karibuni haitarajii kupeleka silaha nchini Ukraine kwa ajili ya kuisaidia kwenye vita vyake na Urusi. Kwa mujibu wa Bwana Putin, anasema kwa sababu hiyo ni hatari kwa Kiev na huenda ikaanguka katika mstari wa mbele kwenye mhimili muhimu zaidi. Majeruhi wanaweza kusababisha kupoteza uwezo wa kupigana na majeshi yote ambayo ndiyo tunatazamia kufikia, Rais Putin aliongeza. Katika siku ya Jumatano, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilikadiria kuwa majeruhi wa Kiukraine katika operesheni ya Kursk walizidi wanajeshi 9,700. Kiev pia ilipoteza vifaru 81, makumi ya magari mengine ya kivita, mamia ya magari na silaha nyingi nzito, jeshi la Urusi lilieleza. Putin amethibitisha takwimu hizo akiwaambia wasikilizaji kwamba taarifa hizo za kijasusi zimethibitishwa na vyanzo vingi. Bado vita nchini Ukraine inaendelea na Rais Putin lengo lake ni kuona anapata ushindi katika vita hivyo ambavyo vimemchukua muda mrefu.
Anaamini pengine nchi za magharibi ndio tatizo kwake, na anaamini isingekuwa nchi hizo pengine vita hivyo vingeshamalizika kwa muda mrefu zaidi. Anaamini Marekani na washirika wake ndio ambao wameweka vikwazo vingi kwa nchi hiyo, na ndio maana imemchukua siku nyingi katika mapambano dhidi ya Ukraine. Kipindi hiki ni kipindi ambacho bado kuna mitazamo tofauti kati ya wachambuzi wa mambo. Baadhi wanaamini kwamba pengine ni Rais Putin kutokuwa na majeshi imara na ndio maana hakuweza kufanikiwa katika mapambano ya vita hivyo kwa muda mrefu, wakiamini kwamba Urusi ni nchi ambayo ina majeshi na ina vifaa vingi na silaha za kutosha katika vita. Iweje ndani ya miaka 2 haikuweza kufurukuta dhidi ya nchi ndogo ya Ukraine ambayo imekuwa chini yake kwa miaka mingi, hasa katika kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi nchi ya Ukraine ilikuwa katika mamlaka ya Urusi. Lakini baadhi ya wachambuzi wanaamini kwamba ni fursa waliopata watu wa Ukraine baada ya kupata msaada kutoka katika mataifa ya magharibi. Ndiyo maana Rais wa Urusi Bwana Putin hakuweza kuimaliza vita hivyo kwa wakati. Lakini taarifa zaidi zinadai kwamba rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin amezungumzia pia juu ya mazungumzo ya kumaliza vita hivyo. Anasema kwamba nchi ya Urusi ipo tayari kukaa mezani na kufanya mazungumzo ili tu aweze kumaliza vita hivyo na ili mambo mengine yaendelee. Lakini Rais Putin anaamini ni nchi za magharibi ndizo zinazofanya vita hivyo vizidi kuwepo kila kukicha. Anaamini nchi ya Ukraine kama isingekuwa nchi za magharibi, basi huenda ingekubali mazungumzo na kumaliza vita hivyo. Lakini wengine wapo katika mtazamo kwamba hata kama yatakuwepo mazungumzo, je, nchi ya Ukraine itakubali kupoteza eneo lake la ukanda wa mashariki, kwa maana eneo la Donbas na mikoa mingine ambayo Urusi iliiteka tangu mwanzoni mwa vita? Ni jambo ambalo wengi wanajiuliza, na hata katika mazungumzo ni jambo ambalo kimsingi hata Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, hakuweza kulikubali tangu kuasisiwa kwa mazungumzo baina yake na rais wa Urusi ama na wale viongozi kutoka nchini Urusi waliokuwa katika mazungumzo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, tukitazama kile kinachoendelea huko nchini Urusi, ambapo rais wa nchi hiyo akiwa katika moja ya majadiliano ameeleza ni namna gani ambavyo nchi ya Ukraine inaenda kupoteza katika vita hivyo, ingawa imemchukua muda mrefu zaidi na hadi wakati huu bado hali haijakaa sawa kwa upande wake juu ya namna ya kuimaliza vita nchini Ukraine. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii uweze kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein.